Ya Bodi ya Utalii Tanzania, tunapofanya kampeni mbalimbali chini ya usimamizi wa Wizara ya Maliasili na Utalii, huwa pia tunajaribu kuangalia effectiveness ya kampeni zetu. Kwa hiyo lazima kuwe na science fulani inatumika kufanya maamuzi. Leo hii tumesema tunakwenda kuzalisha mazao mbalimbali ya utalii kikanda. Kuna kampeni ya talii kusini, tunakwenda kwenye onyesho la site, lakini pia tuna maonyesho mbalimbali duniani ambayo huwa tunafanya. Kwa vigezo viko vingi. Kwanza, idadi ya watalii kuongezeka, lakini pia mchango wa sekta ya utalii katika mnyororo wa thamani na uchumi mpana wa taifa, lakini pia hata kampeni za kuhamasisha uwekezaji huwa tunafuatilia pia. Lakini kila mwezi huwa tunafuatilia jinsi watalii wanavyoingia kutoka nchi mbalimbali. Nimekuambia nchi ya China haikuwa top 15 hadi mwaka jana. Mheshimiwa Rais ametutengenezea filamu ya Amazing Tanzania na tukaenda kama wizara tukafanya activation kwenye miji mitatu. Matokeo yake ndani ya miezi mitatu China imekwisha panda, sasa hivi imefika nchi ya 9 kutuletea watalii katika nchi 15 za kimkakati. Na hapo bado ndege zao hazijaanza kuingia. Kwa hiyo tunaamini ndege zikianza kushuka kutoka China moja kwa moja, kuongezea juhudi ambazo ndege yetu ya Air Tanzania inakwenda katika mji mmoja. China na miji zaidi ya 20 mikubwa. Yaani lazima tutapata idadi ya watu. Kuna nchi kama Israel zinakuja hapa ndege za watalii, sema tu ni machafuko yaliyopo saizi huko kwao, wamepunguza kidogo. Warusi walikuwa wanataka kuleta ndege hapa. Italy kuna ndege zinatua Zanzibar kila wiki, kila siku kutoka Italy. Kwa tunakwenda kuifungua nchi kwa kuongeza idadi ya ndege za kuingia hapa, lakini pia uhamasishaji wa watalii wa ndani. Hiyo ni ajenda kubwa sana ya Bodi ya Utalii, kwamba leo hii tuna vivutio vingi, tunahitaji watalii wa ndani waweze kuongezeka. Michezo, tunawahamasisha waweze kwenda katika matamasha na michezo mbalimbali. Huu wote ni utalii wa ndani. Umeniuliza swala la mikakati, lakini ukiangalia leo hifadhi ya taifa ya Mikumi, baada ya Mheshimiwa Rais na serikali kukamilisha SGR kwenda hadi Dodoma, sasa hivi mkazi wa Dar es Salaam au mkazi wa Dodoma au wilaya zilizo jirani ana uwezo wa kusafiri kwenda hifadhi ya taifa ya Mikumi kwa day trip. Nauli ya shilingi 30,000 sijui shilingi ngapi kwa treni, unashuka Morogoro au unashuka Kilosa, una uwezo wa kupanda daladala ukaenda mpaka getini pale. Una uwezo wa kwenda na gari yako hata Vitz unaenda mpaka hifadhini. Una uwezo wa kupanda mabasi, una uwezo wa kupanda treni. Day trip tumefanya. Kwa hiyo tuwahamasishe watalii wa ndani, tuwahamasishe makundi mbalimbali waweze kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais kama ambavyo makundi mbalimbali yanafanya. Mimi nilichukua timu yangu hapa siku ya utalii duniani nikawapeleka Pande Game Reserve. Tumepaki magari, tukapanda mabasi matatu, tukaenda kule, piga msosi pale, lakini tukazunguka mle ndani. Utalii wa kutembea, tukaona wanyama, hali ya hewa safi kabisa. Toka tumerudi, yani mimi hapa juu naona vijana wanakwenda mbio mbio hapa, nasema safi. Wame refresh, wamebondi kama timu. Yani imagine yule mlinzi, mfagiaji anakaa na mkurugenzi pembeni ya siti hapa mpaka Pande. Hata kama dokezo lilikuwa linachelewa chelewa, yani ataona aibu tu, kesho yake analitoa. Si umesmile bwana? Kwa hiyo ni inajenga bonding ya timu. Na hata katika familia, najua humo ndani ya familia zetu kuna vijimambo mambo humo ndani. Kwa hiyo mkiwa mnapata fursa za kwenda kama spouses, Saadani hapo. Saadani ndio hifadhi pekee Afrika hapa ambapo hifadhi ile inakutana na pwani, where the bush meets the beach, the only one. Tuna vibanda kule ndani hapo, unapiga day trip, unaweza ukaenda kwa namna nne. Unaweza ukaenda kwa gari, unaweza ukaenda kwa boti, unaweza ukaenda kwa ndege, unaweza ukaenda kwa treni. Kuna kituo cha treni ndani ya hifadhi ya Saadani. Kwa hiyo una uwezo wa kwenda na ukafanya utalii wako kwa gari lako mwenyewe. Kwa hiyo tuwahamasishe Watanzania wajenge tabia ya kupenda vya kwetu, tuende tutembelee hifadhi hizi za taifa na vivutio mbalimbali vya utalii. Una refresh, una energize, una connect with nature, una connect na kubondi na wapendwa wako. Kwa hayo ni faida za utalii wa ndani.
ST Bongo, nyumbani kwanza.